Mimi naitwa Kasamalo, niko na Patrick Kanumba Othman. Inakuwaje mzee?
Poa kabisa bro.
Uko poa?
Namshukuru Mungu, yeah.
Huwa unachukua muda gani kuandaa outfit yako ukiwa unatoka?
Mimi sichukui muda mrefu sana kwa sababu na uhakika na wapi naweza nikapata vitu ninavyovitaka. Kwa mfano, nikitaka kuvaa kutoka na nguo zangu ambazo nachukua de facto, ambazo najua ni hizo uhakika hata nikivaa muda wote napendeza. Tukienda kwenye viatu, viatu mimi nachukua Flow. Kwa pale viatu yani si stressiki, yani najua kabisa leo nitavaa nguo fulani kwa sababu ipo nimechukua de facto. Viatu najua kabisa nishachukuaga kutoka Flow, kwa hiyo I'm good. Yes, sichukui muda mrefu sana.
Okay, sawa. Kuna namna yote ya appearance ya kuvaa ilikupa madeals mengi?
Naam?
Kuna namna yote muonekano wa kuvaa ulikupa madeals?
Yeah, madeals yananipa. Kwa mfano, nimefanikiwa kupata deal de facto ambao wanauza nguo ambazo zenye hali ya juu kabisa ambazo ni affordable, Mtanzania wa hali yoyote anaweza aka afford. Pia viatu kama hivyo ninavyozungumzia, nimepata Flow deal, niko na deal na Flow sasa hivi ambao viatu, imagine unaanza viatu kuanzia 25,000 chief. Hata wewe unanunua, hata mimi nanunua, hata mwanetu yoyote ananunua. Sendo kuanzia 17,000. Alafu Christmas inakaribia unajua. Kwa hiyo yani muonekano umenipa hivyo vitu, yeah.
Sawa bana, vizuri. Nataka niingie kwenye personal yako sasa, kama wewe kwa muonekano uliokuwa nao gym nini, biceps, triceps inaonekane, mkono upo unaonekana uko sana. Alafu unajua ukiwa mrefu afu ukiwa unapiga gym mkono ukikubali inakuwa ni noma sana. Umeona eh? Uje kwanza kuwa na tattoo ama unayo tattoo sehemu ambayo umeificha?
No, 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 mi tattoo hapana. Yeah, siwezi kuchora tattoo. Mi nina ndoto kubwa sana ambazo hizo ndoto zangu hazitaki niwe na tattoo. Yeah.
Hivi ni kutoboa masikio kwa sababu tunaamini mionekano lazima utoboe bling bling nini nyingi sana.
Okay, pia mi sio shabiki wa kuvaa hereni, ndio maana hamjai kuniona nikivaa hereni. Nikivaa hereni labda kwa sababu ya kazi. Yeah, kwa hiyo sijai kufikiria kutoboa masikio wala kuvaa hereni. Pengine iwe ndani ya kazi. Yeah.
Pengine wanasemaga hizo wage inajenga appearance, kutoboa nini tattoo. Wewe uje kuona kwamba kuna watu wakifanyaga vitu wanakuwa ni wanyamwezi zaidi.
Well, kweli kuna mtu ukimwona yuko hivyo unaona da jamaa kapoa amependeza nini, lakini nikijiangalia mimi kwenye kioo nikijifikiria na tattoo sijui na hereni sijioni yani kama mimi. Yeah.
Okay. Sawa, nilikuwa nimegoa faili lako, ni miongoni mwa vijana ambao wamekuwa wanted sana kwa mabinti, kwamba request zimekuwa nyingi sana. Na hii story ya kwamba mababys wengi huwa zina ku DM. Nikasema ngoja tu clear the air. Ni kweli huwa wanasumbuliwa sana na wanawake wengi kibongo bongo?
Mimi kiukweli wanawake hawanisumbui, wanawake nawaheshimu na nashukuru Mungu wao wenyewe wananiheshimu pia. Kikubwa ambacho wao wanakifanya ni kusupport kile ambacho nakifanya, kazi yangu ya sanaa, na wanajaribu tu kushow love na kushow support kwamba bwana tunapenda unachokifanya na hatuna cha kukulipa zaidi ya upendo na kukusupport. Kwa hiyo hamna usumbufu wowote.
So kama request zimekuwa nyingi za kukuhitaji, kwa sababu nakwambia hivyo kwa sababu gani? Wameweka katika list kama mabrother zako kama kina PhD, wakina Mlela, unajua enzi zile enzi zao wao ndo sasa hivi upo kwenye hiyo appearance. So pengine tunategemea kwamba kuna ile bwana mimi nataka tu unizalie, unazijua hizo kama za TikTok zile, kaka mimi nataka tu unizalie. Huwa zinakuja hizo DM kwamba mwanamke yuko tayari kuwa na wewe, kwamba bwana mimi I'm ready kuwa na wewe, kila kitu nitakupa Patrick, mradi tu mimi niwe na wewe.
Well, hizo zinatokeaga, hizo request zinatokeaga, lakini sio mara nyingi. Lakini kikubwa ni kwamba mimi ni mwanaume ambaye sijafoka sana hivyo vitu. Nimefoka sana na kesho yangu ambayo inahusiana na mimi na familia yangu na watu ambao wapo katika maisha yangu. Ni kupambana, kutoboa zaidi na zaidi na kufikia malengo. Haya mambo mengine waga yapo tu, lakini sio ya kuyapa sana sikio. Yeah.
Kuna namna mtu ashawahi kudate na mtu alafu mahusiano yake yalikuyumbisha kidogo, yani kile kiumeume, kuna unaweza ukadate na demu alafu kama ukajikuta umeshindwa kucontrol baadhi ya vitu kwa umeyumba, yani kihisia maybe kutokuwa sawa. Patrick ambaye tunamfahamu sisi maarufu alishia kupitia situation hiyo pia kwa binti maybe ni maarufu mwenzako ama sio binti ambaye ni maarufu,
Kuyumba kihisia au?
yani kwamba ushakuwa na demu afu kama alikudrive crazy, yani kuchanganyikiwa, ni demu mambo mengi nini.
Mimi mwanamke wangu anani drive crazy sasa hivi. Yeah, me I'm crazy about her. You know? So yeah.
Inatokea, si mapenzi bana, si ndio? Lakini so tusivibe sana sikio hivyo vitu. Tuache watu wa enjoy. Yeah.
Sawa, kuna namna yote huwa unahofia mahusiano kama ni funzo la kukuangusha unapoona watu wengi baadhi wameanguka kupitia mahusiano?
Well, hiyo hofu waga ipo. Hiyo hofu waga ipo, na hivi vitu bwana, ni mimi naweza nikasema ni kama bahati nasibu tu. Hujui, unajua, kwa sababu humjui mwenzio, right? Kwa hiyo ni kitu tu cha kumshirikisha sana Mungu. Lolote linaweza likatokea muda wote, ila tumweke Mungu mbele na atuokoe, atuepushe na hivyo vitu vigumu vigumu ambavyo vinaweza vikatuangusha kwenye maisha yetu. Yeah.
So waga unakaa kwamba una hofu, unaweka 50 50 salama, 50 sio salama.
Mimi sinaga 50-50. Nikishakuwa 50-50, yani mimi sitaki niwe na negative mindset kuhusiana na mwenzangu. Sitaki 50-50 kwamba huyu anaweza akawa sawa sio sawa. Hapana, hapo unakuwa hata wewe mwenyewe utakuwa hauonyeshi upendo asilimia zote. Japo wengine wanasema ukionyesha sana upendo si nini. Hamna, yani mimi ninachoamini wewe mpende mtu, mheshimu mtu, mjali mtu, msupport mtu vile unavyoweza. Hayo mambo mengine mwachie tu Mungu chief. Hayo mengine ni matokeo tu.
Fanya kwa nafasi yako, mengine mwachie Mungu.
Yeah.
Sawa. Nilifanyaga interview na mama yetu, akasema kwamba umekuwa lakini kwake yeye bado hujakuwa. Yaani hapo ulipo kuna muda akikupaga maamuzi yako kwamba nimeamua hichi, fanya hichi. Nikasema pengine mama tumefanya naye interview anaongea aonekane mzazi ambaye anamsimama kwa mtoto wake, obviously zipo hivyo pia. Ni kweli mama yetu huwa akikwambia kitu fulani sitaki ufanye na huo umenyoka, licha kuona maamuzi sasa hivi huo pia umekuwa.
Najua wanasema mtoto kwa mzazi akue. Naona hiyo ipo, ni ukweli kabisa. Kuna vitu vingine sio tu anaamua, kuna vitu ambavyo mimi sasa hivi siwezi kuamua bila kumshirikisha yeye. Lazima pia afahamu. Yeye ni kati ya watu wa kwanza kabisa ambao wanajua maisha yangu yanaendaje. Namshirikisha kwenye vitu vingi sana. Kwa hiyo kama ana uwezo wa kumshirikisha, manake ana uwezo pia wa kushauri, na pia sometimes ana uwezo wa kucommand kama mzazi, kwa sababu sisi watoto pia tunavyokuwa tunakuwa tuna mawazo yetu mengine. Kwa hiyo yakikinzana na ya wazazi, maana yake mzazi lazima asimame kama mzazi ili akuweke sawa. You understand? Kwa hiyo inatokea, yeah.
Sawa. Katika interview ambayo nilifanya, kuna siku moja nikasema lazima nitakuja kuuliza. Is it true bado unakaa na familia, yani nyumbani, kwa maana mama pia yupo unapoishi?
Mama, hapana. Yeah, hapana. Sasa hivi niko kwangu kabisa. Yeah.
Ni sio muda mrefu toka kuanza kujitegemea.
Sio muda mrefu. Yeah. Juzi tu hapa nilikuwa na deka kidogo. Yeah. Lakini sasa hivi
Na hii imetokea kwa nini kuchelewa mpaka maybe kuona unajitegemea maybe?
no, sijachelewa. Ni muda. Watu wanakaa kwa wazazi mpaka miaka 40, 30. Ni muda tu na vitu unakuwa usikurupuke vitu chief. Yeah, angalia mfuko wako, usisumbue watu yani. Angalia mfuko wako, angalia michongo yako imekaaje. Unahisi unaweza ukajimudu, nenda kajimudu. Usisumbue watu. Kwani maisha si yani. Though hizo zawaga zinatokea kwa sababu sisi tunapanga na Mungu pia ashapa. Yeah, kwa hiyo sikuwa nimechelewa, ilikuwa tu ni wakati sahihi pia, unajua. Lakini pia ni mapenzi pia wazazi, asubiri kwanza bwana, utaenda. Unajua.
Una haraka ya wapi pati?
Yeah. Pia mimi mwenyewe kuna vitu nilikuwa najiona kabisa sitaweza kuvicontrol, ngoja nijipe muda kidogo then yeah.
Sawa. Nataka nijue hilo, ukaribu wako na mamako ni mkubwa sana. Hakuna mtoto ambaye hayupo karibu na mama yake. Ipogo hivi, lakini wewe tunauona even kwenye mitandao, even live. Utakuwa kama Ashraf Hakim kwenye maisha yako. Nikimzungumzia Ashraf Hakim naelewa nimezungumzia nini.
Yeah, naelewa kwamba mali zote ziko chini ya bei mkubwa. Hapana, haitakuwa hivyo. Yeah, haitakuwa hivyo. Of course kuna mali lazima utaweka tu kwa mama. Kuna vitu utaweka tu. Unajua tuna beti, unajua tuna beti na watu wetu wengine. Kwa hiyo yeah, kuna vitu utakuwa hakimu ila sio hakimu 100%.
Unaweza kuwa unajipata mwenetu unamiliki majiwagwan manini madilizi makubwa. Inshallah.
Yaani interview tunza, mimi namiliki hivyo vitu chief.
Majiwagwan manini.
Namiliki hivyo vitu. Allah bariki wallahi.
Wakati ambao unazimiliki hapa shangaa shemeji anakuambia bana mimi naye tuachane, sikuelewielewi. Alafu msha struggle pamoja, mshaso sana, alafu mnaenda kwenye mahakama ya urithi bana, itabidi saa jiwagon ziko 4, 2 ziende kwake, nyumba Masaki ende kwake. So maybe hujafikiria kwa kitu kingine, ukija kujipata kwamba kuna haja ya kuandika zile mali zako expensive ama zile muhimu kwa mama yako. Ushakufikiria kwa kitu labda kukiwaza kwa namna yote ile?
Inategemea pia hivyo vitu kama nimevuna na hivyo vitu na na deserve kuwa navyo hivyo vitu, then sawa. Kama na deserve kuvipata hivyo vitu na kuna nguvu yake kwenye kupatikana hivyo vitu, hata kama ilikuwa 50 na watu wameamua hivyo sawa, na mamangu atapata kitu ambacho ana deserve kupata kutoka kwangu. Yeah, ila uwezo ukamkatili mtu kwa sababu umkomoe si nini, no. Hivi vitu vipo tunavitafuta tu kila siku chief. Yeah.
Sawa. Nataka tuingie kwenye filamu tumalizie hapa. Ushakuwa sasa hivi kwenye filamu. Ulibahatika kuwa mdogo, maybe ulianza ukiwa mdogo. Sasa hivi umekuwa mkubwa na jina lako lipo. Na sio rahisi ku maintain, unajua hivyo vitu. Hata kama mama ni mwigizaji maarufu, lakini kuna watoto wazazi wao maarufu lakini nao hawajafanya chochote. Tunachokisubiri tuone ukubwa wako, kwa maana wewe kuproduce movie yako. Nafikiri sisi wanahabari wengi tunasubiri kumuona, je, Othman amekuwa kwa kiasi gani? Hiko ndo tunachokisubiri. Kwa sababu katika uigizaji sidhani kama una kipi ambacho unaweza ukatupa, kwa sababu tushaona uwezo wako. Zaidi huo unaji-upgrade kwamba si ni uje kucheza kwenye Tobo Tobo, tumeona umeigiza, kama unakuja kama uking'asta unakataa, kama lava lava fulani, kama muni muni fulani hivi. Lini unatengeneza series yako? Kwa sababu tunataka maproducer vijana pia.
Kwanza nimeumia sana hii taarifa hauna. Brother, mimi nimezindua series yangu Mlimani City tarehe 6 mwezi wa 11.
Ile ilikuwa ni kwako kabisa. Nilikuwa naona maybe. Sikujua kama ni kwako moja kwa moja.
Mimi ni executive producer kwenye ile kazi Situationship. Nakumbuka nilishakufanya mahojiano na wewe ukaniambia hichi kitu. Kwa hiyo nimefanya hicho kitu Situationship.
Inaitwa The Situation.
Ila bado haipo kwenye platform yoyote, ila tumeshafanya uzinduzi na hivi karibuni tutatangaza wapi wanaweza wakaiona.
Yeah.
Kwa sababu waliokuja pale walibahatika kuona episode 3 Mlimani City. Kuna episode zingine zimebaki kama ile ni episode 9, ni mini series ya dakika 10 10. Kwa hiyo itakapo kwenda kwenye platform fulani tutaambia watu wataweza kuiona. Kwa hilo lengo au hilo wazo nishalitimiza.
Yeah, right.
Yeah.
Umeona kana mapenzi ni mengi sana.
Yeah.
Mimi niliona of course ili trend by the way, media tour nini, na hata pia ule sasa niko siku nijua kama ni ya yule binti.
Sasa ulijua
Unajua ni ya yule binti ambaye umeigiza naye.
ulijua ya Priska?
Yeah.
Priska ni alikuwa mshiriki, ni main character, na Priska ametoa ushirikiano. Ile pia ni yake kwa kweli, kwa sababu pia yeye alikuwa kama familia, tunafanyaje hapa? Anashauri hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini pia kuna mtu mwingine ambaye pia yeye naye ni co-producer, Simon Cherehani, pia alikuwa ni director. Yeah, story ilikuwa yangu na Cherehani, umeelewa? So wale ni familia yangu yani.
Maybe tumechelewa kujua kwa sababu wewe sio mtu wa makelele. Sio mwongeaji.
Well, ujichelewa kujua, ulijua, si umeona ile trend? Ulijua?
Ila tutegemea kwamba tofauti na wenzako kwamba atakaa atajisnap, nimefanya kitu kikubwa, unajua, yani.
Ulijua ni Mimi sina namna hiyo, lakini pia kumekuwa kuna matukio mengi hapa kipindi ambacho sisi tunafanya promotion, pia hapa tulipoteza mama yetu Grace Mapunda nini, kwa hiyo vitu vikawa vingi, kwa hiyo tuka stop kidogo kwenye promotion, tukasema twende tu Mlimani City. Yeah.
Sawa, nataka tumalize hili hapa la mwisho. Kuna namna yoyote ile ukiona mshikaji wako, mtu wako wa karibu maybe amepitia changamoto maybe kubwa, kuna namna yote waga unaweza ukawa wenzi kuwapigia simu kuwapa inspiration, ushe kupitia moment, kwa sababu nakwambia hivyo kwa sababu tunaona ukaribu wako maybe na Hanifa kipindi fulani, kwa haya ambayo amepitia, ushampa any inspiration yote kwamba yo usi give up kwa sababu ameona mabaya na wazuri wake kwenye matatizo?
Mimi sitazungumzia hiyo issue kwa sababu ni issue imekaa kihisia sana, unajua inabeba hisia za watu wengi, kila mtu na mawazo yake tofauti. Ila kwa watu wangu ambao niko nao, mimi naweza nikamtafuta mtu wangu ambaye nikiona mtu ana shida, hata yeye brother, naweza nikawa sina namba yake, lakini nikutana naye njiani alafu najua kuna shida ulipata, naweza nikamwambia da bwana pole sana. Yeah. Kwa hiyo waga anafanya hivyo kwa watu wangu.
Hivyo unajuaga msaada wa kibongo bongo waga unameshaga ni hela.
Nini?
Unajuaga msaada wa mbongo unajuaga ni hela.
Msaada ndo tumezoea hivyo. Oh, like
Au ni kama mtu alipata shida ukapita tu ukasomesha gari. Mwanangu vipi shwari? Da, ulipata changamoto pole. Ukimpa ushauri anaona da, kwani mwana ni mimi nimepata msiba fe kanipa pole.
ni wanasemaje, mtu hataki nini? Hataki ndoano, anataka samaki. Lakini nahisi ndoano ni bora zaidi. Utapata samaki wengi mwenyewe.
Oh, bora ugende ndo tukavue mwenyewe, uende ukapata kuliko hata samaki ningekupa mimi mmoja, ningekosa wengi.
Yeah. Nikupa 10,000 sawa, alafu usione tena. Na usipate kwingine tena hiyo 10,000.
Lakini mimi ningekupa ushauri kwa kufanyia kazi, pengine labda kama una make sense kwako, maanake utapata hela hata kwa watu wengine zaidi ya 10,000.
Unaweza kumchekia nenda pale De Facto nini pale kuna wanataka mtu akutangaza nini nini.
Yeah, kwa sababu kama mtu ana, kwa mfano mtu labda ana nguo, naambia nenda De Facto. Na kweli akija De Facto bei rahisi, ana viatu naambia twende nenda Flow, viatu bei rahisi, nenda pale, enjoy, unapata viatu.
Pengine maduka mengine kiatu cha 25,000 De Facto nili Flow angenoa laki.
Mwingine huko akaita ubishi, akaenda akaumia. Njoo De Facto, njoo Flow, taki.
Sawa, mimi nakushukuru sana Patrick.
Poa bro, shukrani.